Kama mtakumbuka, mwaka jana mwezi wa 4 alikuja Mheshimiwa Rais wa Somalia MSD, na ambapo alitembelea hapa, alikuwa ni mgeni wa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Baada ya kufika katika maeneo aliyotembelea makubwa, na MSD pia tulitembelewa naye na tulimpa ahadi ya kuendeleza ushirikiano wetu na wenzetu wa ndugu zetu wa Somalia. Na bahati nzuri sana kama mnavyoona, tulienda mbele kabisa, wizara yetu ya afya ikaratibu na Wizara ya Mambo ya Nje, tukafanya ziara ya kitaifa kwenda Somalia mwezi wa 12. Katika ziara ile pia kulikuwa na tunaita Memorandum of Understanding ambayo ilisainiwa kati ya serikali ya Wizara ya Afya ya Somalia na Wizara ya Afya ya Tanzania. Katika ile MOU, mojawapo ya maeneo ya kushirikiana ilikuwa ni kuboresha hii mnyororo wa ugavi au health supply chain, kwa ambapo tulijitahidi, tumefanya nao ile MOU, tume exchange taarifa nyingi sana. Lakini kizuri zaidi kuliko vyote ni kwamba tuliwavutia pia kutokana na presentation zetu kwamba waje waone zaidi. Kwa wamefika jana, leo tuko nao hapa na watakuwa na sisi, ni wageni wetu kwa wiki nzima. Na katika vingi ambavyo watakuja pia kuviangalia ni kwamba tumefikaje hapa tulipo. Nadhani nyinyi mnafahamu kwamba Bohari ya Dawa ni one of the giants kwa upande huu wa Sub-Sahara. Kwanza kutokana na ukubwa wa nchi yetu, lakini vile vile wanasema scope. Nchi nyingi sana wanasambaza dawa tu. Sisi tunakwenda mpaka teknolojia, vifaa tiba. Kwa unakuta hata ukiangalia ile scope yetu ni kubwa sana. Na sisi tunapeleka bidhaa zetu mpaka mwisho, wanasema last mile, kwenye kila kituo cha afya cha umma. Sasa uzuri wake ni kwamba kuna mengi ya kujifunza wenzetu hapa kwetu. Na mfumo wetu unaweza kusema kwamba umemachua. Katika hizi Medical Stores Department katika Sub-Sahara ni one of the very mature na inatumika sana kama model hasa kwenye upande wa matumizi ya mifumo, distribution, vile vile miundombinu mnaiona, nadhani wenzetu mnatembea na sisi mnaona hata kule kwenye kanda tuna maghala ya kisasa na ni mazuri, na vyote tunahitaji tushirikiane. Lakini vile vile uzoefu na weledi wa wafanyakazi wetu. Kuna uwekezaji mkubwa wa serikali umefanyika kwa watu wetu wanaofanya kazi hapa, lakini pia na taasisi ina mpango mkakati mzuri sana kuhakikisha kwamba tunakuwa the best. Kwa katika uwekezaji mkubwa tunaofanya pia ni kwenye rasilimali watu, kuwapa elimu wanaostahili.